Kila ukijaribu kuuza meno ya tembo ama nyara yoyote ile ya serikali, ukae ukijua wateja tumebaki ni sisi wenyewe. Popote pale utakapojaribu kuuza, ujue tunanunua sisi wenyewe. Kwa hivyo tutakukamata tu. Kwa hivyo mimi sambamba na hili, kwa sababu mimi mwanasiasa, ukiacha hawa askari wenzangu hapa, ninatoa amnesty, natoa huruma kila aliye na meno ya tembo ambayo sio halali. Ninawapa mwezi mmoja, siku 30 kuyasalimisha kwenye chombo chochote kile cha serikali. Na ukiyasalimisha ndani ya mwezi mmoja, kwa huruma ambayo mimi ninaitoa kama kiongozi wa kisiasa ndani ya serikali, hatutokufungulia kesi, kwa sababu kubaki nayo ni jambo la hatari sana. Ukibaki na nyara ya serikali ukajidai kwamba utaweza kuipatia soko, nikuhakikishie tutakukamata. Kazi ya ujangili sasa imekuwa sio kazi tena. Biashara ya nyara za serikali imekuwa sio biashara tena. Zama hizo zimekwisha. Na kuanzia mwaka huu tunatengeneza mkakati kwamba Tanzania kutakuwa hakuna tena vitendo vya ujangili kufikia mwaka 2024. Tunaweka mkakati mpya ambao utatuhakikishia kufikia mwaka 2024 kutakuwa hakuna tena vitendo vya ujangili. Tunaimarisha kikosi kazi cha kudhibiti ujangili, tunaimarisha ushirikiano na wizara nyingine, tunaimarisha ushirikiano na vyombo vingine, tunaweka muundo mzuri, tunaimarisha jeshi usu, na tuna uhakika kwa mikakati hii ambayo tunaiweka sasa, kufikia mwaka 2024 kutakuwa hakuna mnyama hata mmoja anayepigwa. Kwa mfano, katika ekolojia ya Selous mwaka huu, Selous Nyasa, hakuna tembo hata mmoja ambaye ameuawa. Na katika miaka hii mitatu hatujapata kesi hata moja ya tembo kuuawa hapa nchini, kuuawa na majangili na wakaondoka na meno ya tembo, hatujapata. Kwa hivyo meno ya tembo ambayo tunayakamata sasa hivi ni ya ujangili ambao ulifanyika nyuma huko ya mwaka 2015 kabla ya Rais Magufuli kuingia madarakani. Sasa hivi kupitia kikosi kazi tumeziba hilo tundu. Anayefanya biashara tutamkamata. Anayefanya uwindaji kwenye eneo la hifadhi ama kwenye maeneo ya halali kabisa ya uwindaji ya wananchi tutamkamata, kwa sababu tunaweka ulinzi. Vikosi vyetu tunasafisha. Kwa hivyo hata wale askari ambao sio waaminifu, kwa mfano hawa wawili ambao wamekamatwa kwenye kesi hii, nao tunawafikishia salamu. Askari wote ambao wanashirikiana na majangili wakae wakijua tutawatia nguvuni, hawatopona, kwa sababu tumejipanga vizuri na mikakati tunayotumia ni ya kiintelijensia, intelligence led operations. Hatufanyi mikakati kama ya zamani kwamba tunalinda tu, tunafanya patrol, tunafanya doria, tumemaliza. Hapana. Tukimpata jangili mmoja tunafuatilia mtandao wake wote mpaka kuhakikisha tumefanya disruption, mpaka kuhakikisha tumeusambaratisha. Na ndio maana tunakwenda hatua kwa hatua, jangili mmoja baada ya mwingine. Katika kipindi hiki tumekamata silaha zaidi ya 500, na katika hizo silaha za kivita zilikuwa takriban 84 na risasi zaidi ya 33,000. Kwa hivyo hata mtu ambaye anamiliki silaha haramu akae akijua tutamkamata, hayuko salama, kwa sababu tunamfuatilia kuanzia jangili mwenyewe, mtandao wake, mali anazomiliki, kama amejenga nyumba, amenunua basi, anafanya biashara fulani, anafanya shughuli za kilimo, tutazijua na tutazitaifisha. Kama ana silaha tunazifuatilia alikozitoa, anavyozitumia, anaponunua silaha, kote huko tunafika na tunawakamata na silaha tunazikamata. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo jangili atafanya ujangili na atafanya biashara kwa kurelax. Kwa mfano huyu bwana anasema alikuwa hela yake yote ameiweka kwenye mzigo huu. Alikuwa anatarajia akiuza ndio abadilishe biashara baada ya kuona serikali imeimarisha ulinzi na ufuatiliaji wa nyara za serikali. Sasa ameshindwa kuuza ule mzigo. Maana yake ni kwamba hakuwa tena na mtaji. Kama huu hapa imelala bilioni zaidi ya 4, maana yake hakuwa na mtaji wa kufanya biashara nyingine yoyote ile mbadala. Kwa hivyo amejikuta anafanya biashara na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumemkamata na tutaendelea kuwakamata wengine kama bado wana mzigo.